Ombi hilo limetolewa na kikundi cha vijana hao kupitia taarifa yao iliyosomwa mbele ya mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba na mwenyekiti wa daladala mkoa wa Geita Michael Sospeter, ambapo taarifa hiyo imebainisha kuwa mara nyingi daladala wananyanyaswa na kudharauliwa na waendesha bajaji na bodaboda. Akitolea ufafanuzi swala hilo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya Geita Lazaro Masembo amesema kuwa changamoto hiyo ipo na kuahidi kuendelea kuwapatia elimu ya usalama barabarani, huku akiwataka waendesha baskeli hao kuhakikisha baskeli zao zinakuwa na taa kama wanataka kufanya shughuli ya usafirishaji majira usiku. Mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba akizungumza na vijana hao ameitaka halmashauri ya manispaa ya Geita kuweka utaratibu na kuwakopesha baskeli vijana hao ili kujiinua zaidi kiuchumi. Naye afisa maendeleo ya jamii wilaya Geita Zengo Pole amewataka vijana hao kuunda vikundi ili iwe rahisi kuwapatia mikopo. Hata hivyo pia amewakumbusha pindi tu ambapo wataunda vikundi hivyo kuhakikisha wanarejesha mikopo kwa wakati ili vikundi vingine vipate mikopo hiyo.
Tunaomba jeshi la polisi litusaidie kuendelea kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara ili kupunguza ajali barabarani. Mfano, bajaji wengi hawaheshimu sheria za barabarani, wanafanya sana U-turn na kuwapiga mikasi daladala. Mara nyingi hawa husababisha ajali barabarani.
Tunaendesha mabaskeli usiku, hao watumiaji wengine wa barabara wanatuonaje? Watatambuaje kwamba na sisi tupo? Niwaombe ndugu zangu, tuweke kengele, tuweke hicho kiakisi mwanga maarufu rubodo, na pia tuweke nini, taa. Vitatusaidia kufanya mawasiliano.
Kupitia fedha hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan, tukijipanga vizuri manispaa ya Geita, natamani kuona kupitia umoja wa daladala, halmashauri tunaamua kuwanunulia daladala vijana hawa. Ukiwapatia vijana hawa, ukampa daladala yake kwa maana ya baiskeli moja ambayo tutakuwa tumeinunua kwa 270,000. Kijana wa manispaa ya Geita ambaye atakuwa amepewa fedha hizi za halmashauri atakuwa analipa kwa siku shilingi 750 tu kutoka kwenye 3,500.
Lakini kikundi kinatafasiriwa kiwe na vijana wasiopungua watano ambao wanaweza wakaunda kikundi chao na kuweza kupatiwa nini? Mkopo. Tumieni sasa fursa hii, na sisi tuko tayari kuhakikisha tunawawezesha mtoke hapo kwenda kwenye hatua nyingine.